Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa Zuchu, kupitia akaunti yake ya Instagram. Kiukweli Zuchu, mimi naweza nikasema kwamba kwenye hili sakata la huyo binti kuweza kufanyiwa vitendo vya kinyama, kiukweli Zuchu amesimama mstari wa mbele sana katika mastaa wote. Zuchu kasimama mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba haki ya huyu binti inapatikana. Unaona bwana, haki ya huyu binti inapatikana. Yaani Zuchu amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba huyu binti anapata haki yake, na ni kitu ambacho kiukweli ni kizuri, kitu ambacho kiukweli kinafurahisha kuona kwamba wanawake wanapiganiana pale ambapo kunakuwa kunatokea na tatizo lolote, au sio? Sasa Zuchu siku ya jana niliweza kukuletea ambako aliweza kuachana polisi kwa kuambia kwamba tunataka haki tendeke polisi Tanzania, kuzungushwa kunachosha, nchi yetu haiko hivi, binti atendewe haki yake, enough is enough. Akasema hashtag unyanyasaji wa kijinsia sio ujanja, hashtag tunasimama, nasimama na binti. Lakini pia aliweza tena kuandika ujumbe mwingine ambapo alichukua, huu ni ujumbe wa Oscar Oscar, mtangazaji wa Wasafi, aliweza kuandika huko Twitter kwamba bila kumkamata AFANDE na kumpeleka mahakamani hakuna mwanajamii atakayewaelewa. Manake Oscar Oscar akakumbushia kwamba AFANDE pia anatakiwa apelekwe mahakamani. Nilimsikia jana kwenye kipindi cha Good Morning ya pale Wasafi, Maulidi Kitenge alikuwa anasema yuko wapi AFANDE? Unaona bwana
Tunaanza upya.
Eneo gani sasa?
Yuko wapi AFANDE?
Mahakama itatuambia.
kwamba bwana yuko wapi AFANDE? Kwa hivyo sasa hivi watu wameshaona kwamba ni wale tayari wale ambao walifanya hicho kitu tayari wako kwenye mikono ya polisi na kesi inaendelea, lakini watu pia wameanza kuhoji kwamba AFANDE aliyewatuma yuko wapi? Zuchu amekuja na kuandika kwamba tunamtaka AFANDE aliyetuma kufanyiwa unyanyasaji binti yule, naye akamatwe. Video ile ilijieleza, wala hakuna cha kujificha kuwa kile kikundi kilitumwa na bosi wao aliyetambulika kama AFANDE. Mpaka sasa hakuna jina wala sura, mnamficha wa nini? Kwamba yeye ana haki sana kuliko wenzake. Anasema kwamba kwani hatujui hata jina, kwa nini hatujui hata jina lake? Anasema kwamba hatutowaelewa kabisa polisi Tanzania, akawatagi hapa. Anasema tunamtaka AFANDE. Mnaumiza hisia za watu, hili jambo liko wazi sana. Nasimama na binti, haki tendeke. Akawatagi tena polisi Tanzania. Hashtag ukatili wa kijinsia sio ujanja. So Zuchu pia anataka AFANDE aliyewatuma, aliyeorganize jambo na yeye akamatwe. Kiredio akaja akasema kwamba tufanyeni hivi kila Jumatatu na Alhamisi ni kuposti tu hii issue mpaka AFANDE akamatwe. Maandamano ya mtandaoni kuanzia media, wasanii na influencers. Yani Jumatatu na Alhamisi panachafuka kweli kweli. Naona bwana, so Kiredio na yeye anataka haki tendeke, wakamatwe wote ambao waliorganize hiyo issue. Huyu akaja akasema kwamba Kiredio, mpaka na mimi nitafanya hivyo, ila sina mwanasheria, utanipa wako, atanisaidia kitu kidogo kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba kinachoniumiza zaidi, binti wa watu alikuwa anafanana kweli na Zuchu. Huyu akaja akasema hila wa Tanzania. Huyu akasema kwamba AFANDE ni muhimu sana tumjue. Anasema hawezi kumfanyia vile binadamu mwenzio. Huyu akaja akasema kwamba leo nasikiliza nyimbo za Zuchu tu mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema nakupenda sana Zuchu, shikilia hapo hapo kama kioo cha jamii.
Batuli akaja akasema hii vita lazima tushinde. Batuli anasema hii vita lazima tushinde, lakini Batuli hajawahi kuposti hapa kwake hata siku moja kuhusiana na hiyo issue. Okay, aliposti nadhani siku ya jana ambako aliposti hii ni issue ambayo alisema Oscar kwamba bila kumkamata afande na kumpeleka mahakamani hakuna mwanajamii atakayewaelewa. Batuli akasema kwamba watuhumiwa tumewaona, ila mtuhumiwa mkuu aliyewatuma ndio tunataka kumjua na kuona sheria ikichukua mkondo wake. Hatunyamazi wala hatusahau kama mlivyotuzoea. Kamtagi hapa Oscar JR anasema hii vita lazima tushinde. Afande anafichwa kwa nini? Unaona bwana, afande anafichwa kwa nini? So ndio maana pia Batuli akaja kwa Zuchu na kusema hii vita lazima tushinde. Huyu akaja akasema badala uposti wewe unarembua rembua tu. Huyu akaja akasema kwamba mshinde wakati hamjajitokeza kuungana wote kujitokeza pia. Kwamba tuungane wote tujitokeze pia. Okay. Huyu akaja akasema mnafiki, tuwashinde vipi wakati hujaposti kitu? By the way, watu nadhani baada ya kumshambulia ndo akaenda kuposti. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba lazima tushinde. Huyu akaja akasema I believe haki yake itatendeka. Mimi kama mama naumia sana. Huyu akaja akasema kwamba hawa vichwa ngumu, hata muambie na anasema hawawezi kusikia, kiboko yao ni maandamano tu. Huyu akaja akasema afande ni muhimu sana kukamatwa, na mimi wasiwasi wangu ni yule aliyehamishwa kituo. Huyu akaja akasema pia kwamba what is going on with the government? Mbona sheria haichukui mkondo wake? Ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.